Mbalimbali katika watu waliopewa nafasi mbalimbali katika swala zima la kutoa takwimu, na hili nafahamu lipo, na hasa wale halmashauri. Unaweza kupata katika wenda kwa mkuu wa idara ya maji, inawezekana na kunyima kupata takwimu halisi katika idara za maji. Nafahamu mnakutana na vikwazo vingi, lakini ukiwa afisa habari unatakiwa vile vile ujiongeze. Leo hii inawezekana graduate mzuri aliyomaliza chuo ana digrii yake au ana diploma yake, lakini kwa sababu tumeshindwa kutumia vizuri taaluma zetu, leo hii uwezo wetu umeshuka. Hapa kuna maafisa habari wengine hata confidence imekuwa ni zero. Hata siku Dr. Abasi amwite tunjoje unisaidie kazi fulani, atamwambia bwana tumbo linaniuma leo sana. Ni kwa sababu hana nondo za kuhakikisha kwamba anachangia katika jambo hilo inavyotakiwa. Niwaombe maafisa habari, sasa tunazaliwa upya. Sasa siku tano hizi zimezaliwa upya. Nimesikia kuna changamoto mbalimbali zimetajwa hapa, na mimi naomba niwahakikishie, na wale hasa kutoka katika mamlaka za serikali za mitaa, tutahakikisha yale maazimio yote mliokubaliana hapa, na mimi nikiwa waziri mwenye dhamana katika mamlaka ya serikali za mitaa, tunaenda kuzisimamia ipasavyo. Lengo kubwa ni kwamba wananchi wapate habari, na mimi nikijua wazi mamlaka ya serikali za mitaa peke yake wakitoa habari zao kwa vya kutosha, taifa hili litaweza kupata habari nyingi sana vya kutosha, kwa sababu ukizungumza tatizo la maji liko katika mamlaka za serikali za mitaa. Ukisema miundombinu ya barabara chini ya TARURA iko chini ya mamlaka ya serikali za mitaa. Ukisema swala la elimu kuanzia shule za msingi mpaka kidato cha sita, mamlaka ya serikali za mitaa ishughulikie. Ukizungumzia swala la afya, zahanati zote mpaka hospitali za wilaya ziko katika mamlaka ya serikali za mitaa. Kila unapogusa unagusa katika mamlaka ya serikali za mitaa. Leo hii tujiulize, ni maafisa habari wangapi wanafahamu bajeti zao za mamlaka ya serikali za mitaa? Ni maafisa habari wangapi katika bajeti ya mwaka fedha 2017 2018 wanafahamu bajeti iliyotengwa na bajeti iliyotoka mpaka hivi sasa? Ni kina nani wanafahamu hilo? Hili maana yake ni afisa habari wa mamlaka ya serikali ya mitaa una jukumu kubwa la kwenda kufanya kazi kubwa zaidi. Na kazi kubwa tunapaswa kufanya ni kazi ya research. Huwezi kutoa habari ya kutosha bila kuwa na research ya kutosha. Lazima ufahamu bajeti iliyopitishwa katika eneo lako ni kiasi gani, na utekelezaji wa bajeti hiyo ni kiasi gani, na miradi mingapi imetekelezeka vizuri, na miradi mingapi ina changamoto kubwa. Afisa habari wewe ukiweza kuwa ndio katika mstari wa mbele kutoa miongoni mwa changamoto katika halmashauri zako, tutawasaidia wananchi na tusaidia serikali hata kubaini baadhi ya ubadhirifu unaotokea katika halmashauri zetu. Haipendezi hata kidogo. Leo hii afisa habari yupo, mradi wa kutengeneza kituo cha afya cha shilingi milioni 500, mfano kituo cha afya cha Nduruma tunajenga milioni 500, fedha imekuja, afisa habari huna habari. Fedha imekuja, wenda zingine watu wamekuja, afisa habari huna habari.